Mashindano haya ambayo kwa dhati kabisa na kwa moyo wa kizalendo kuamua kuanzisha mashindano haya ya mpira wa miguu ili kuhamasisha tarehe 23 mwezi wa 8 wananchi wa Mafia kwa ujumla wake kwenda kuhesabiwa sensa na makazi. Niwashukuru kwa maana huo ni moyo wa uzalendo.
Habari za jioni ndugu zanguni. Leo tumekuja kuangalia mtanange wa final kati ya Camp Dabani na Wala Odds ambayo inafanyika katika uwanja wa Milani nyuma ya kanisa la Mchungaji Mosha. Hapo kwanza timu zilikuwa zimekutana na viongozi mbalimbali wakijaribu kuwasalimia wachezaji na kuwapa maneno mawili matatu katika hii ligi ya Sensa Cup ambayo imefanyika mwezi wa 7 huu. Mi mtangazaji wako ni Isa Mwamba ambaye nakuletea mtanange huu moja kwa moja live ukiwa Kisiwa TV. Na kuomba usikose, angalia mwanzo mwisho kipi ambacho kinaendelea na nani ambaye atabeba hii ndoo ya Sensa Cup. Hapo kama unavyoona wachezaji wakiwa wanasalimiana na shangwe la mashabiki kwa nyuma. Ehe, yes, mambo sio poa, mambo mnogesho. Kama unavyoona hapo ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja. Hiyo ni bendera itakuwa nahisi ni ya Dabani FC hiyo. Mbwembwe kama zote hapo. Nani ni nani? Wenye wazungu wanakuambia which is which. Hapo tutajua mbivu na mbichi ni zipi, nani ataondoka na draw na nani ambaye ataondoka na kikombe cha kunywa maji. Tutajua siku hiyo. Hilo ni tagi la mashabiki wa Dabani FC, wanaonekana na mzuka kweli. Utafikiri kama wameshajinyakulia tayari hicho kikombe, lakini tutaenda kuona kwa sababu kuna usemi wanasema mwisho wa maji ni tope. Tutaona leo hapo nani ataondoka na ndoo na nani ataondoka na kikombe cha kunywa maji. Hilo ni shangwe, ni shangwe. Unaona fujo hizo za mashabiki. Hapo ni vigoma vililindima, unajua tena kwa watoto wa kisiwani, kisiwani mwambao wa pwani. Ngoma kama hizo.
Kabisa yale ambayo yanatokea duniani leo tunayasikia. Hapa Tanzania tumeona vijana wetu wa kike walivyofanya, tumeona timu yetu ya taifa ilivyofanya. Kwa hiyo naamini kabisa Mafia tunayo nafasi ya kutosha na sisi kutoa vipaji vitakavyokwenda kushiriki kwenye michezo ijayo. Madhumuni makubwa ya mashindano haya ni kuhamasisha swala zima la sensa ya watu na makazi ambayo tunatarajia kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022. Sensa hii hufanyika kila baada ya miaka 10. Iliyopita ilifanyika mwaka 2012. Sasa dhumuni kubwa ni kuendelea kutangaza wananchi wajitokeze kwa wingi itakapofika hiyo tarehe 23. Sensa maana yake ni maendeleo yetu sisi wenyewe. Tukiweza kujua idadi ya watu tulionao hapa Mafia, tunaweza tukapanga vizuri maendeleo, lakini vile vile taifa likapanga vizuri mgawanyo mzuri wa rasilimali zake. Kwa hiyo tunaomba sana tushiriki, tutajua vijana tuko wangapi, tutajua watoto wako wangapi, tutajua walemavu wako wangapi, tutajua kina mama wako wangapi, na hivyo hivyo kujua sasa tunahitaji mahitaji gani kwenye masuala mazima ya huduma za jamii, shule zetu, mahospitali na kadhalika. Sasa najua nikiongea sana nitawatoa munkari wa mchezo, lakini mimi niseme nawatakia mchezo wa amani. Nyinyi bado kesho mtaenda kukutana kwenye timu zingine, msivunjane miguu hapa. Zawadi hii nikiashiria tu kwamba nyinyi timu mbili hizi mmefika katika kiwango ambacho tunataka. Baada ya kusema hayo niseme michezo oye! Kila la heri kwa Kisoro.
Naona wachezaji wameshaanza kusalimiana. Naona na kabumbu tayari lipo katikati pale kwa ajili ya wachezaji kuanza Kutifua tifua. Walovaa jezi za njano hapo ndugu zanguni ni Dabani na walovaa jezi nyeupe ni Wala Odds, wazee wa kubeti. Kama hivyo mpira umeanza. Inaonekana mambo moto, kila mtu ana pressure. Nahisi ule mpira unaelekea katika lango la Wala Odds, mpiga pale pale, hey, wamekosa. Mpira umepigwa kichwa kwenda mbali kule. Amepigwa tena moja ndefu, hey. Nahisi umetoka nje ule mpira. Hey, anarusha pale Wala Odds namba 16. Mtanaki kama umeanza mpira, hey, unaelekea katika Daban FC. Mpira ule kabumbu linapigwa pale. Wala Odds ana moja moja, piga ndefu pale kuelekea Daban FC. Daban FC wana control mpira ule. Anapigwa ndefu pale. Mpira wanao sasa hivi wanao, mpira unaelekea pale kipa Kadaka wa Daban FC. SENSA Cup 2022 ndio hiyo, ndio final leo, siku ya leo. Nani ni nani, nani ambaye ataondoka na ndoo ya SENSA Cup 2022? Ni mtangazaji wako hapa Isa Mwamba kutoka Kisiwa Online TV. Sasa kabumbu linaelekea pale, pigwa ndefu pale, mpira umeenda nje. Wanarusha ni Daban FC. Mpira wanarusha pale kuelekea Wala Odds. Kabumbu linapigwa pale kuelekea wanatua pale. Mshambuliaji wanaenda kushambulia Daban FC pale, anarudisha kwa kipa. Mpira nahisi umesimamishwa kidogo, sijajua ni nini, ni foul au ni vipi. Mpira umeshaanzishwa pale, mpira wanao pale Daban FC, piga pasi pale kuelekea Wala Odds, piga ndefu pale, piga ndefu mpira pale. Okay, say. Mpira wanamiliki pale. Daban FC. Daban FC wanamiliki mpira, mpira umetoka nje, unaanza golini. Anapiga pale beki Wala Odds, mpira unaelekea mbele pale. Aise, kabumbu ile se. Nahisi leo ni leo, kwa sababu kila mtu amekamia mpira ufiki goli la Wala Odds wala Daban FC. Mpira umetoka pale. Nahisi wanaenda kurusha ni Daban FC. Piga la pigwa pale ndefu pale, nahisi ametoa nje mpira ule, unapelekewa golini la Daban FC kusini mashariki mwa uwanja. Unarushwa mpira pale mmoja. Seu mpira ehe, au kai utafikiri una moto. Anaenda pale beki wa Wala Odds, nahisi ni Unyango. Anapeleka mpira pale ile kuelekea Daban FC. Mpira umerudishwa ghafla pale aisee, mpira ufiki golini. Aha. Yeye apigwa pale tiktaka moja pale nzuri sana. Mpira nahisi umeenda nje ule. Watu wanasubiria kurusha. Namuona mchezaji ameshika kichwa pale wa Daban FC, sijui ni nini tena. Haya sasa mpira unaanza. Mpira unaanza kuelekea Daban FC na wanaorusha mpira ni Wala Odds, wazee wa kubeti. Mpira unapigwa pale moja ndefu. Mpira unaenda pale mbele. Mpira umeokolewa pale. Anao Omar Masanja anaanza mpira pale. Omar Masanja namba 8 mgongoni. Midfielder hatari sana, weka mbali na watoto. Mpira unapigwa pale mrefu kuelekea Daban FC. Kama unavyoona pale, mpira umepigwa ndefu pale. Mpira ufiki golini. Mambo si moto, ila mambo ni baridi, sijui mambo ni nini. Ehe. Mpira wanamiliki pale Wala Odds. Wala Odds wanamiliki mpira pale, lakini kwa bahati mbaya mpira umempokonya hapo. Unapigwa goli kuelekea Wala Odds FC. Mpira umetoka pale. Anarusha Daban FC. Anarusha, amekosea kurusha. Asiye inabidi akajifunze.
Mpenzi mtangazaji, kipindi hiki cha pili naona Wala Odds wamelikamata dimba la katikati. Pale namuona mkuu wa wilaya, namuona mkurugenzi, pamoja na viongozi mbalimbali wa chama, pamoja na namuona viongozi mbalimbali wa michezo wa Mafia. Wala Odds kwa ujumla wamelikamata dimba la katikati. Sasa sijajua mwalimu ili swala hajaliona au vipi? Kwako mtangazaji.
Wewe kwa upande wako unahisi nani anaweza kuondoka na ile ndoo ile?
Kwa jinsi mpira unavyochezwa na beki jinsi zinavyo defense, ninavyoona kwamba hapa sijajua matokeo yatakuwaje, lakini kabumbu litakuwa ni kali sana.
Ehe, huo ni mchambuzi wa mpira wanamuita Hemedi HP Hpizo, anachambua mpira 1 2 3 hapa.
Aya, tuendelee na matangazo yetu yarushwa moja kwa moja kupitia Kisiwani Online, na mimi mtangazaji wako ni Isa Mwamba. Twende kazi, hakuna kulala hapo. Kama unavyoona mechi ni kali, mechi ni tough. Mpira anamiliki Daban FC kuelekea Daban FC go go go. Kakosa goli pale. Huyu ni beki mahiri wa Wala Odds ambaye ameokoa ili goli ambalo lilikuwa inaenda kufungwa sasa hivi.
Huyu Hafizi Mchole wasipomwangalia anaweza akasababisha makubwa sana. Inabidi wawe makini kwelikweli hawa mabeki wa Wala Odds.
Pale
Ni mshambuliaji hatari sana.
Ni kona pale inachongwa moja pale. Oh, mpira umekolewa pale na Wala Odds na kuelekea katika lango la I say, unamchambuaje ubeki Onyango wa Wala Odds?
Huyu beki ni kitasa, ni beki mzuri. Aendelee tu na umakini wake, huyu ni beki mzuri.
Lakini tambua kwamba Wala Odds wana wachezaji mahiri kama wanavyoona, kuna Mkongo kina ya lakini nashangaa bado mpaka sasa hivi hawajapata goli. Wewe unahisi tatizo ni nini labda?
Tatizo ni umaliziaji tu, na ndio maana nikasema kwamba Wala Odds kipindi hiki cha pili wamelikamata dimba la katikati. Kwa hiyo yani ni umaliziaji tu, ni jinsi ya kutengeneza pasi za mwisho ndio ambacho wanashinda. Sijajua kwa sababu labda mazingira ya uwanja, labda uwanja ulikuwa umeinuka upande wa juu wanapoelekea kushambulia, lakini ni umaliziaji tu mwisho ndio umekuwa mgumu sana.
Aya, sasa mchezaji pale wa Daban FC amechezewa faulu pale na itakuwa ni ya yule Masabunda alikuwa naye karibu pale pale, wachezaji wenzake wanajaribu kumuinua. Kwa hiyo faulu inapigwa kuelekea lango la kusini mashariki mwa Daban FC pale. Anapigwa beki mahiri pale wa Wala Odds ambaye anapiga faulu moja kwa moja na hisi. Hii ni moja kwa moja ya hizi kuanzia kati ya hey. Mchambuzi, naona mechi inaonekana kuwa tough hapa. Se, wewe unahisi vipi? Naona katikati hapo mpira ufiki huku wala huku. Mpira umetoka nje pale. Unaonaje mchezo wa leo?
Hiyo ni offside. Huu mchezo unapoelekea bingwa tunaweza tukapata ndani ya dakika 90. Kwa sababu Wala Odds wanashambulia kwa kasi, ila ushambuliaji wao kidogo umekuwa na mashaka mashaka, wanatumia nguvu nyingi mpaka safu ya ushambuliaji inalazimika kufanya faulu nyingi sana pale mbele.
Namuona Hafizi Mchole pale anajaribu kuhangaika.
Na kwa upande wa Kempu Dabani kidogo kwenye safu ya ushambuliaji pale katikati kwenye namba 10 kidogo naona kama pamekatika katika. Nadhani hili swala mwalimu atakuwa analiona na anaweza akaja akalifanyia kazi hapo baadaye. Lakini hapa kati kidogo kwenye namba 10, kwenye namba 8 wana kwenye kupenyeza penyeza mipira ili kumfikia mtu wa mwisho ili aweze kumalizia kidogo ndio kumekuwa na tatizo. Lakini kwa upande wa mabeki kwa Kempu Dabani nahisi hakuna shida yoyote. Ila tu kwa upande wa washambuliaji kidogo hapa kati hapa kwenye viungo kidogo ndo kumekuwa na udhaifu udhaifu, lakini hapa kati wakiwa sawa wanaweza wakapata matokeo mapema tu.
Naona mpira umesimama pale, itakuwa ni faulu ile ambao unaelekea katika lango la kusini mashariki huku ambao wako Daban FC. Inapigwa faulu moja kwa moja pale ndefu. Hey, mambo ni moto, mambo ni fire. Namuona kipa wa Daban FC anajaribu kupanga wachezaji wake pale. Pila kaudaka pale. Ili faulu rasisi ilipigwa na mtoto mdogo, maana yake ule mpira ulikuwa hauna nguvu hata kidogo. Mpira unamiliki pale Wala Odds, tunapeleka pale langoni mwa Daban FC. Pigwa pale mbele, mpira umetoka nje pale unaelekea langoni mwa Daban FC. Hey, hii fainali ya hii ya Sensa Cup 2022, bila kusahau jamani, tujiandikishe kwa wingi katika Sensa Cup na tutoe taarifa zilizo za ukweli ili tusiwape wakati mgumu wale makarani wetu wa kuhesabu hiyo Sensa Cup. Au unasemaje mchambuzi wangu Madala?
Kwenda kujiandikisha sensa ni muhimu, na kama unavyojua sensa ni kwa ajili ya kujua idadi ya watu. Kwa hiyo wananchi wote siku ya sensa basi tuamke katika mazingira yaliyokuwa sahihi, sio kuamka katika magesti, katika majumba mabovu. Tuamke na tusijifiche fiche.
Kama ulifichwa ndani basi kalale kwako ili siku ya sensa utakapoamka ili uweze kuhesabiwa ukiwa katika mazingira sahihi.
Na unawashauri nini wale wazazi ambao wanatoa taarifa za uongo, na kuna taarifa kwamba za nahisi kwamba ukosaji wa elimu leo, nahisi labda sensa watu wanaenda kuuzwa au namna gani nyingine, unawapa elimu gani ambao wazazi ambao hawatoi taarifa sahihi kuhusu familia zao?
Kwanza usipotoa taarifa sahihi humkomoi mtu, unajikomoa wewe mwenyewe kwamba unapotoa taarifa sio sahihi unajikomoa wewe mwenyewe, humkomoi mtu yoyote.
Hey, naona peleka pale Daban FC. Oh, goli ile. Oh! I say wamekosa goli pale forward wa Daban FC, lakini nahisi mabeki wa Wala Odds walikuwa imara, walijaribu kuzuia ule mpira usiingie nyavuni. Hey, kama alivyosema hapo awali ni fainali ya Sensa Cup 2022. Mambo ni moto, mambo ni fire. Mpira umepigwa pale mrefu kuelekea Daban FC. Mpira ukai huku wala huku. Se huyu kiungo huyu yampiga pale tackle, mpira umeenda nje, unarushwa kuelekea langoni mwa Wala Odds, wazee wa kubeti, wazee wa mikeka. Kwa ukitaka kubeti kutana na kocha Wala Odds atakuelekeza kila kitu. Namuona ametulia nje pale mzee Ngasa anaangalia vijana wake wanavyochuana. Naisi mwenyewe anashika kichwa elewi. Haya, mpira anamiliki pale Wala Odds, anajaribu kupiga moja pale. Unapiga pale moja ndefu kuelekea langoni mwa Daban FC. Daban, lakini pale beki wa Daban alikuwa mahiri kazuia mpira, mpira umilikiwa pale na bonge la tackling pale. Mpira bado unamilikiwa na Wala Odds, amepiga mbele pale. Aise, mambo ni moto, mambo ni fire. Mpaka leo ngoma ni ngwengwa ngwengwa. Wanaangaliana tu, hakuna aliwahi alotangulia langoni mwa mwenzake wala kuona nyavu za mwenzake mpaka dakika hii. Faulu pale inapigwa kuelekea langoni mwa Daban FC. Na nahisi ni beki gani yule ambaye anapiga, nahisi atakuwa ni namba 3 mgongoni, pakapiga pale faulu ndefu pale kuelekea langoni mwa Daban FC, lakini kapigwa karudishwa mpira nyuma. Hey, hata huyu kipa wa Daban FC naye sio poa. Kaeka chini pale, bidi aanze mpira mrefu pale. Nahisi anapiga beki wa mgongoni namba 6 huyu. Piga pale mrefu kuelekea Wala Odds. Piga ndefu, Afisi Mchole hajakuwa makini, amekosa goli aisee, na kipa. Naona pale mchezaji yuko chini wa Daban FC, nice huyu. Jezi namba sijajua jezi mgongoni namba ngapi. Mechi unaonaje hii mtangazaji mwenzangu mchambuzi wa mpira?
Naona refa kocha nje analalamika, anadai ni penalty pale. Lakini ndo mwamuzi amesimamisha mpira kwamba ni faulo. Ila game kama nilivyosema kwamba kwenye safu ya ushambuliaji ya hawa Daban Camp kidogo, yani kwenye safu ya ushambuliaji wa Wala Odds kidogo pale inakuwa na mashaka, wanalazimika kucheza faulu nyingi sana, kitu ambacho wanatakiwa wa press ama kutumia akili nyingi ya ziada. Kwa hiyo wasitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu wakitumia nguvu kama unavyoona ndani ya 18 wanatumia nguvu, lakini mwisho wa siku faulu inaelekea kwao, wanacheza wao faulu nyingi.
Namuona pale mchezaji wa Wala Odds yuko nje anakunywa maji kidogo pale, anapoza kosi unajua.
Na mpira umemalizika. Matokeo ni bila bila nadhani.
Naona kocha ameita wachezaji wake pale kwenda kuwapa mawaidha mawili.
La mashindano haya. Naamini kupitia mashindano haya elimu imetolewa na wananchi wamejengewa uelewa ya nini wanapaswa kukifanya katika zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Mimi nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu watu wana hamu ya kubeba ndoo. Asante, naomba nimkaribishe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia ili awasalimie na aseme neno, kisha atamkaribisha mwenyekiti wa chama tawala ili naye sasa atafanya kazi ya kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuongea na hadhara hii. Hivyo basi, kwa heshima na taadhima, mkurugenzi mtendaji, karibu tafadhali. Basi naomba yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusoma risala, hebu aje ili tusikie wanamichezo wanasema nini, ili viongozi watakapozungumza maana yake sasa watakuwa wanajibu kile ambacho risala ya wanamichezo imesema. Aliandaliwa kwa ajili ya risala, tafadhali.
Risala fupi ya mashindano ya Sensa Cup
2022 kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia Injinia Martin Mtemo. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi wa Mafia tunakukaribisha kushiriki nasi katika kilele cha mashindano yetu ya Sensa Cup 2022 yanayofanyika kitongoji cha Kigamboni. Tunakushukuru kwa kutoa kipaumbele katika mashindano haya kutokana na wingi wa majukumu yako ya kitaifa. Kamati iliketi na kukubaliana kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwa malengo ya kuwashirikisha vijana kwenye ushiriki wa michezo pamoja na kuvitangaza vipaji vyao, tukiamini hapa tunaweza pakawa sababu ya njia ya mafanikio yao na kuunga mkono kwa vitendo viongozi wetu wakuu hapa wilayani, mkiwa na jemedali wetu mkuu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kampeni ya kuandaa wananchi kwa kushiriki katika mazoezi la kitaifa la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Ndugu mgeni rasmi, mashindano yetu ya Sensa Cup yalianza rasmi tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 kwa kushiriki timu 8 ambazo ni Dongo United, Ball Sugar, Oldies FC, Dabani, Mbao, Wabata, Mfuruni na Watumishi. Timu hizo zilikuwa katika makundi mawili A na B, ambao timu ya Dabani na Oldies zimefuzu fainali. Mshindi wa fainali atapatiwa ng'ombe mmoja mwenye thamani ya shilingi 400,000 na mshindi wa pili atapata seti ya moja ya jezi yenye thamani ya shilingi 180,000. Pia mshindi wa tatu atapata zawadi ya mipira miwili na mshindi wa nne atapata zawadi ya mpira mmoja. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kufanikiwa kufikisha ujumbe wa sensa kwa watu wengi kupitia kufika kwao hapa viwanjani kuangalia mashindano haya, tunaamini watu wote hapa wapo tayari kujitokeza kuhesabiwa katika zoezi la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Ndugu mgeni rasmi, changamoto mbalimbali zilijitokeza katika mashindano haya awali na hata yakiwa mashindano yanaendelea, ambayo yapo tuliyochukulia kama changamoto ili baadaye tukayaboreshe zaidi, lakini yapo ambayo yanahitaji wewe. Moja, kukosa bajeti yenye kukidhi kuandaa mashindano yaliyowahi ya wazi kama haya kwa wilaya, kwa vilabu visivyo rasmi. Mbili, kukosa wadhamini kama mashindano ya namna hii. Tatu, kukosa ulinzi wa kutosha kwenye mashindano ya wazi. Hivyo mashindano yetu yajayo yatakuwa Mafia Royal Tour. Na vile vile tutashukia sensa yatakayoanza mapema mwezi huu wa 7 2022. Ndugu mgeni rasmi,
Hongera. Asante Dudu. Dudu. Zawadi inayofuata kocha bora. Kocha bora Hussein Magongo. Anapata bahasha pale ambayo Haya, anayefuata golikipa bora kutoka Daban, Harmorapa, anapata zawadi tu. Haya, anayefuata mchezaji bora wa mashindano yetu kwa siku ya leo, katika mchezo wa leo, Brata. Na kupitia mchezo wetu wa leo pia ndio umefanya maamuzi ya yote. Pia tuna mfungaji bora aliyefunga goli muhimu leo, aliyekatisha tamaa kabisa leo. Maamuzi yetu yote yamefanyika leo. Anatokea Dabani, Maestro. Sasa tumlete hapa mshindi wa nne, mshindi wa nne wa mashindano yetu, timu ya Uwabata, mwakilishi wake tafadhali. Zawadi yake mpira mmoja. Kapteni huyo hapa anapita. Mshindi wa tatu asogee mwakilishi wake kutoka Mbao. Zawadi yake mipira miwili. Kapteni naona anaingia hapa. Sasa zamu ya mshindi wa pili ambaye ni timu ya Odisi, watapata medali ya silver na seti ya jezi. Karibu timu nzima ipite hapa kwa ajili ya kusalimia. Mwisho kabisa abakie. Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke. Tuchangamke, tuchangamke. Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke. Wavalishe medali wote, zinatosha hizo. Wavalishe medali na kapteni mwisho atachukua seti ya jezi. Hao ni washindi wa pili wa mashindano yetu. Tuongeze spidi, Mbunge, kapteni atakabidhiwa kutoka na mwakilishi wa ofisi ya mbunge. John kabidhi zawadi ya seti ya jezi. John kabidhi zawadi ya seti ya jezi kutoka ofisi ya mbunge.
Hujatoboa sasa. Mimi nilikwambia.
Asante kapteni, asante DJ, asante. Eh bana. DJ, mambo yanakwenda vizuri. Kwanza nitoe ofa hapa. Nitoe ofa hapa, mkurugenzi amvalishe medali hizo clean hapo, sogeza hizo clean. Mkurugenzi amvalishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya amvalishe mkurugenzi, wamalizie hizi. Na hizo zilizobaki hapo clean nyingine hiyo, naomba katibu mwakilishi kutoka kwa mbunge amvalishe mheshimiwa mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti naye atamvalisha mwakilishi wa ofisi ya mbunge. Asante, asante DJ. Bana, sasa tunaenda kumalizia, si ndio? Naomba kusema kidogo. Naomba kupongeza sana timu zetu zilizoshiriki mashindano haya wakiongozwa na mmoja wa washiriki timu ya watumishi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kulikuwa na timu yako ya watumishi pia, naye ilionyesha ushindani japokuwa walichelewa kwa kuja. Kwa hiyo naamini kwenye mashindano yajayo ya Royal Tour na Sensa yatayoanza tarehe za mwanzoni mwezi huu wa 7, naamini tutakuwa na timu yenye ushindani. Lakini niwaombe wale watu ambao wameandaliwa katika mazingira yale ya kuweza kufanya mambo mazuri waanze kukaa kwenye position zao. Nawaleta kwenu sasa washindi wa kwanza ambao watapata medali, watapata kikombe, watapata na ng'ombe. Ebana, niwaambie kidogo hapa utaratibu. Ebana, ng'ombe tukimwangalia hawezi kufika hapa. Changamoto yake kubwa kumfikisha ng'ombe hapa kumkabidhi. Kwa hiyo tutatoa mfano ambao tukiona kamba tunaweza tukajua ni mnyama, si ndio? Kwa hiyo kuna kamba maalum ambayo itakabidhiwa hapa kuonesha tumeshakabidhi ng'ombe. Huko tayari tumeshakabidhiana. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye utekelezaji tu. Niwaombe Dabani, kapteni abaki mwisho ili aweze kuja kufanya hayo matukio, lakini wapite hapa kwa ajili ya swala zima la medali, alafu baadaye zawadi yetu ya kikombe tutakwenda kupewa kwenye bango maalum kule. Tukifika kule tutamuomba hapa mheshimiwa mgeni rasmi aweze kwenda kule kutoa zawadi kuu. Sawa eh? Hapo ukichukua medali kaanze kusogea kule, sawa? Haya, tuwakaribishe Dabani, tupite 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 kwa zoezi la medali. Gold, gold medali, gold. Mchangamke, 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 mchangamke. Tutembee. Kugawa medali, tuongeze spidi ya kugawa medali. Tuongeze spidi ya kugawa medali.
Haya, kapteni, kapteni, kapteni. Piteni msalimie tuondoke. Inatosha, tumezuia, zuia huko. Kushukuru sana. Asante, asante sana, asante sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunashukuru, na Mheshimiwa mkurugenzi, mwakilishi kutoka ofisi ya mbunge, mwenyekiti CCM, tunawashukuru wote kwa ujumla. Sasa tunaendelea na burudani hapa ili kuendelea. Tunaiomba timu yetu iweze kusogea sasa, tujafuata utaratibu.